Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali kuiona siku ya leo tena. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa kusema na wewe. Kuna kitu Roho Mtakatifu amenisemesha ambacho pia natamani niseme na wewe siku ya leo. Unaweza ukaandika ama unaweza ukaandika kwamba nitainuka tena. Nitainuka tena. Unaweza ukaandika tu hivyo, nitainuka tena. Wache tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni wewe Mungu uliyetupa neema na kibali tena kusikia sauti hii. Sante kwa ajili ya watumishi wako hawa, umewalinda, umewatunza usiku kucha, mchana kutwa, umekuwa nao siku nzima, umewalinda, umewapigania, haujawaacha wala kuwapungukia. Sante kwa ajili ya wiki hii. Sante kwa maana Mungu umeendelea kuwa nasi, umeendelea kututunza, umeendelea kulinda watoto wetu, umeendelea kulinda wazazi wetu, umeendelea kulinda familia zetu, umeendelea kulinda hata vinavyotuhusu, umeendelea kuwalinda wafanyakazi, umemlinda dada huyu kazini, umemlinda mama huyu, umemlinda kila mahali e Bwana, umeendelea kuwa mwaminifu Bwana, tunakutukuza, tunakuinua. Sante kwa ajili ya siku ya leo nzuri ambayo Mungu umeifanya. Tuna kila sababu ya kunyenyekea kwako majira haya. Tunaomba toba pia Bwana. Sisi ni wanadamu. Umesema tukisema hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli haipo ndani mwetu. Bali umesema tukizungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu tena wa haki, una uwezo wa kutuondolea dhambi zetu. Ninaomba toba kwa ajili ya watumishi wako hawa. Ninaomba toba kwa ajili ya mtumishi wako huyu, ni msikilizaji wako huyu. Damu yako Yesu kamsamehe pale ambapo ameenda kinyume na wewe Bwana. Kumbuka rehema juu ya maisha yake. Nasimama kama kuhani kwa damu ya Yesu, kila roho kandamizi, onevu, roho za kunyanyaswa ninazipindua kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi kama nilivyosema, mtumishi wa Mungu, Mungu amesema na mimi, natamani niseme na wewe pia kile ambacho Mungu alikusudia siku ya leo. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Festo Uswege na mwalimu wa neno la Mungu, natokea Dar es Salaam, dayosisi hii ya Dar es Salaam, kanisa la Anglikana natumika Takatifu Maria Mzingiziwa Chanika. Kama nilivyokuambia, unaweza kaandika kichwa cha somo inuka tena ama nitainuka tena. Ukisoma kile kitabu cha Mika sura ile ya 7 kuanzia ule mstari wa 5, nianzie pale, ni mbali kidogo lakini wacha nianzie hapo. Lakini pointi yangu iko mstari ule wa 8. Maandiko yanasema hivi: msimwamini rafiki wala msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa ashindane na mavyaye. Adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Mstari wa 7. Lakini mimi namtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, niangukapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma haya maneno yanaelezea habari za mtu mmoja ambaye aliweka matumaini kwa marafiki na aliweka matumaini kwa kiongozi, lakini pia aliweka tumaini kwa mke wake. Yamkini alikuwa ni mwanaume huyu. Aliweka matumaini kwa watu waliokuwa karibu naye, lakini hao watu waliowekea matumaini, mwisho wa siku kuna mahali ambapo Mungu alimuinua, alimbariki, alimsaidia. Yamkini alikuwa anafanya biashara, biashara yake ilikuwa, iliongezeka, mtaji uliongezeka. Yamkini alikuwa kazini, kazi yake ilikuwa iko vizuri, bosi wake alikuwa anamheshimu, anamuelewa, alikuwa anapendwa na marafiki. Lakini ghafla hivyo vitu vyote ambavyo alikuwa anaviona kwenye maisha yake vikapotea. Na wengi ambao walikuwa wanamuona akiwa navyo wakaanza kumzomea, wakaanza kufurahi kwamba ni kweli, si ulikuwa unalinga, unajifanya unazo, unajifanya unafanya kazi, unajifanya una gari yako, yako wapi hayo? Unajifanya una mchumba, yuko wapi huyo? Unajifanya ulitangaza kwamba utaolewa, iko wapi hiyo ndoa? Ulikuwa unajifanya unafanya kazi, hiyo kazi iko wapi? Sio umeona umetimuliwa. Ni mtu ambaye alikuwa amepita kwenye changamoto ngumu. Ni mtu ambaye anapita kwenye magumu. Wanasikia watu wanamzomea. Sikia nikwambie mtumishi wa Mungu, kwenye mazingira ukiwa navyo vingi, ukiwa na fedha, kuna marafiki wengi wanakuja, kuna marafiki wengi watakutia moyo. Lakini pale ambapo utakosa, Pale ambapo utakuwa hauna, ndipo utakapoona kwamba huyu ni rafiki ama huyu sio rafiki. Mtu mmoja alisema, na Waswahili wanasema, pata pesa tukujue tabia yako. Na kuna watu ambao ukipata fedha watakufurahia, ukipata changamoto ndio utajua walio karibu na wewe ama walio mbali na wewe. Lakini pia ukiwa na hela ndipo utajua marafiki wengi watakuja, utakuwa na marafiki wengi. Siku umekosa ndio utaona marafiki wanapokaa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitainuka tena. Ni maneno ambayo yanazungumza ni kwamba kumbe kuna watu ambao wanafurahi kuanguka kwa watu. Watu wengine unapopata changamoto ndo wanashangilia. Ndoa yako imevunjika, wengine ndo wanashangilia. Biashara yako imeharibika, ndipo wengine wanashangilia. Watu wengine wamefukuzwa kazi, ndipo wanapofurahia. Mchumba amekuacha, ndipo anapofurahia. Sikia nikwambie mtumishi wa Mungu, huyu mtu ambaye alikuwa analalamika, mwisho wa siku akasema ni kweli, leo mnaniangalia tope langu hili ambayo nimeanguka kwenye hii changamoto, kwenye shida ambayo nimeipata, lakini kuna wakati nitainuka tena. Hata mimi nataka nikuombee mtumishi wa Mungu, wewe ambao umepita kwenye changamoto mbalimbali, ambao unaona kabisa hiyo ndoa ndio haifai tena, huyo mume ndo hakutaki tena. Sikia nikwambie mtumishi wa Mungu, wale ambao wanamtegemea Mungu, ni kweli kuna kuanguka, lakini kuna kuinuka tena. Kuna mtu hajanielewa. Hata Yesu pia kuna wakati akapita kwenye yale mateso makubwa, wakati yuko anaelekea kule Golgotha kusulubiwa, maandiko yananiambia Yesu akawa anatembea, akawa anapita kwenye changamoto mbalimbali. Ukienda kituo cha tatu tunamuona anaanguka, ama sehemu ya tatu tunamuona, ukisoma maandiko kwenye Injili ya Mathayo sura ya 28 tunamuona Yesu kuna wakati anapigwa, anateseka, anaanguka, lakini mwanaume kwa sababu alikuwa anajua safari bado inaendelea, akaendelea mbele tena. Maandiko yanasema akaenda mbele kidogo tena akaanguka, lakini bado mwanaume akaendelea kusimama. Sikia nikwambie mtumishi wa Mungu, kuanguka mtaji sio kuisha kabisa. Una uwezo wa kuanzisha tena. Mungu ana uwezo wa kuletea mtaji mwingine. Mungu ana uwezo wa kuletea wateja tena kwenye biashara. Hata kama huyo mchumba amekukimbia, wako wachumba wengine bora kuliko huyo. Haijalishi aliondoka, yuko aliye bora, aliye sahihi. Mwache aende, usiendelee kumng'ang'ania. Mungu ana uwezo wa kuletea mchumba aliye sahihi. Nami ni maombi yangu na kukuombea kwamba uinuke tena, usikate tamaa. Mungu akuinue tena ile eneo ulilopo katika jina la Yesu. Sikia nikwambie mtumishi wa Mungu, wako watu wanafurahia changamoto zetu, na ukiwasikiliza sana unaweza ukajinyonga na ukafa. Masikio yako yaweke pamba, masikio yako yaweke ukiziwi, lakini mwangalie Bwana anasema nini kwenye hiyo changamoto. Tunaamini Mungu ana uwezo wa kukuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama naongea na mtu hapa ambaye anapita kwenye changamoto, naongea na mtu hapa ambaye anapita kwenye magumu. Haijalishi huo mtaji umekufa, Mungu ana uwezo wa kuletea mtaji, ana uwezo wa kuletea watu wa kukupa mtaji. Haijalishi huo mchumba kakukimbia, Mungu anaweza kamleta mchumba aliye bora kuliko huyo. Haijalishi mumeo kakukimbia, sikia nikwambie, anapokaa mbali na wewe amekukimbia, ni Mungu anakuandaa mazingira ya kutengeneza ibada na yeye. Utakapotoka kwenye hiyo changamoto, Mungu atakufanya kuwa chombo kiteule ambao utasimama tena kuwasaidia wengine wanaopitia kwenye changamoto kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu uinuke tena, usirizike kwenye hiyo changamoto. Sikia nikwambie, napenda kuangalia movies za ngumi. Na waangaliaga sana wa China ama Wahindi. Mhindi akiingia kwenye ngumi wanapigana, anapigana, anapigana, anapigana. Nilikuwa napenda kuangalia movie moja inaitwa ilikuwa inaitwa Kapensi. Huyu mtu anapiga, ngumi zinapigwa. Ukiangalia hizo movie unaona Sterling anapigwa, anapigika kweli. Anatoka mpaka kwenye ulingo. Lakini mwisho wa siku anagundua kwamba ushindi bado. Huyu ndo Sterling, Sterling ya uwao. Anarudi tena ulingoni, anaanza kupambana, anajifuta matope, anajipangusa, anajipangusa, anasimama tena. Na tunamuona anapoanza kupambana hiyo vita, mwisho wa siku nashangaa anashinda tena kwa ushindi. Yule ambaye alipigika, alichakazwa, huyo ndo anasimama tena, nashangaa anapokea na ushindi. Sikia nikwambie, wewe ni Sterling, hiyo movie bado haijaisha. Simama tena, hiyo vita bado haijaisha. Simama tena, mwambie shetani enough is enough. Yatosha sasa kunigaragaza. Nitasimama tena na hiyo aibu haitakuwa tena. Na ukisimama tena unakuwa bora kuliko ile ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu Mungu akuinue tena. Usiangalie hiyo changamoto, jikungute mavumbi, simama tena, inuka tena. Kama ni biashara, nenda kaanzishe tena. Ulipika vitumbua, uliishia kula na wanao, kapike tena. Ulifungua genge, nyanya zilioza, kauze, kafungue tena, kanunue tena, uza tena. Mungu atakuinulia wateja. Ni maombi yangu, nataka nikuombee upako wa kuinuliwa tena.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwombea binti huyu ambaye aliingia kwenye mahusiano akatelekezwa. Ninamwombea kijana huyu ambaye aliingia kwenye mahusiano akatelekezwa. Ninamwombea hata baba huyu ambaye alioa mke, mke akamwacha. Baba, ninamwombea huyu mama ambaye aliolewa akazalishwa watoto akatelekezwa. Baba, ninamwombea huyu baba ambaye alifanya kazi akafukuzwa. Kila mmoja na changamoto yake Bwana, unamjua kila mmoja, unamjua ambaye alifanya kazi ya mwisho wa siku akakata tamaa, akaona hawezi tena. Baba, ninakuomba ule upako ambao ulitoka nao kule mbinguni siku ambayo ulifufuliwa kule kuzimu, ule upako wa kufufuka, ule upako wa kuinuka tena, ukaingia ndani ya baba huyu, ukaingia ndani ya binti huyu, ukaingia ndani ya dada huyu, ukaingia ndani ya kijana, ukaingia ndani ya mama huyu, ukamfufue tena, ukamwinue tena, ile imani kajengeke tena. Yule aliyeweka tumaini kwa marafiki walishia kumsema, kamwinue tena Bwana, kamwinulie marafiki tena katika jina la Yesu. Pokea upako wa kuinuliwa, pokea nguvu ya kuinuliwa, usilielie tena, nguvu za Mungu zikakuinue. Huo ugonjwa utakufa, hiyo presha itakufa. Yuko ambaye alimaliza pale msalabani, alisema yote yamekwisha katika jina la Yesu. Nami ninakuombea upako wa kuinuliwa na upako wa kusurvive tena, upako wa kutembea tena, upako wa kumove. Bado safari hujaimaliza, bado watoto hujawalea, hawajakuwa, hawajamaliza vyuo, bado hujaolewa, hujapata mume. Yuko wa kwako aliye sahihi, huyo mwacha ondoke. Mungu akuinue tena, abadilishe tena historia, akubadilishie tena hiyo historia ya kulialia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akuinue tena, usilielie tena, tabasamu kwa mbali tulione, uanze kufurahia, usiangalie hiyo changamoto, muangalie Yesu aliyekufa pale msalabani kwa changamoto zetu. Mungu akubariki. Amen.
Thank you, Jesus. Ni Yesu. Ita ni Yesu.
Ni Yesu,
Ni Yesu.
ni Yesu,
Paza sauti yako.
ni Yesu,
Ni Yesu.
ni Yesu,
Ni Yesu.